Mkuu wa wilaya ya Kongwa Mheshimiwa Simon Mayeka ametoa onyo kali kwa wananchi wanaovamia na kuendesha shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo katika chanzo cha maji cha Mbuyuni kilichopo Kibaigwa, akisisitiza kuwa ni marufuku kabisa kufanya shughuli zozote katika vyanzo vya maji na kwamba watakaokaidi agizo hilo watachukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza leo Januari 29 mwaka 2026 wakati wa uzinduzi wa zoezi la upandaji miti katika chanzo hicho cha maji, Mheshimiwa Simon amesema kwa chanzo cha maji hakina siasa, hivyo serikali haitasita kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watu wote watakaobainika kulima, kujenga, kuharibu
Maji hakina mjadala. Tusifanye siasa kwenye chanzo cha maji. Tusifanye siasa kwenye maisha ya Watanzania. Maji ndio kila kitu. Kuna mataifa yanagombana kwa sababu ya maji. Kuna sehemu nyingi wanaingia vitani, wanagombana jamii na jamii kwa sababu ya maji. Sasa na ninyi hatuko tayari kuja kushuhudia watu wanagombana hapa Kibaigwa kwa sababu hamna maji. Chanzo cha maji hiki ametupa Mungu, tukilinde. Mimi DUWASA niwaombe sana, ili zoezi la kupanda miti hapa lisiishie leo. Hapa tunatakiwa tupande miti kila mahala. Na kuna miti tumeipanda mpaka kwenye maeneo ya mahindi kule. Uzuri sasa, kila kipande kinacholimwa anafahamika analima nani. Tukikuta miti imeng'olewa tunashughulika na yule mtu. Wala tusiwe na msalie mtume, tutwende mahakamani. Twendeni mahakamani. Kwa sababu hii miti tumeipanda leo kwa gharama kubwa. Tumeacha shughuli zetu zingine kule. Kwa hiyo mimi na uhakika nataka hii miti tutarudi kukagua tuone ni iko ina hali gani. Kama kuna mtu ameng'oa mti, kipande chake sikinafahamika. Kwa hiyo sehemu yoyote pale itakapong'olewa mti tunajua anayelima hapo ni nani, ndo aliyeng'oa. Tafadhali sana, jambo hili tuko serious sana. Chanzo cha maji tusifanye mchezo.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Simon Mayeka amebainisha kuwa wananchi 24 tayari wamelipwa fidia ili kuondoka katika eneo hilo la chanzo cha maji, huku akiwataka wananchi wanaoendelea kulima na chanzo hicho kuacha mara moja, akisisitiza kuwa ni marufuku kabisa kufanya shughuli za kibinadamu katika eneo hilo.
Hivyo tutatoa utaratibu wa kuingia hapo kama italazimika. Kwa sababu tumesema chanzo cha maji hakiruhusiwi kufanyiwa shughuli zozote za kibinadamu. Na maelekezo ya kutolima hapo yalishatolewa, ila wananchi huwa wanafanya kujaribu. Sasa tutakamata mtu yeyote anayeshughulika hapo. Maana yake tutaweka watu wa survey eneo hili, wao wanaangalia. Tutakamata yeyote, hatutajali wewe ni nani. Kama basi italazimika uvune ulichovuna, lazima tukupe maelekezo. Ila kuanzia sasa hivi, Teo wa Kibaigwa yuko wapi? Kaimu, viongozi, tutakamata mtu yeyote atakayeingia hapa. Mheshimiwa diwani, tutakamata mtu yeyote atakayeingia hapa. Sasa nyewe waheshimiwa madiwani huwa mnakimbilia kuwawekea zamana. Hapa hapana mjadala. Aliyelima hapa kama hajavuna, hajapalilia aache hivyo hivyo, kama amepalilia ashukuru Mungu. Kwenye kuvuna tutampa maelekezo kwa maandishi, nenda kavune, lakini itakuwa ni marufuku mtu asirudie kulima hapa. Mtu asije kuchungia mifugo hapa. Mimi nadhani DUWASA muangalie bajeti yenu hapa, panatakiwa pawekewe uzio.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa DUWASA Engineer Aaron Joseph, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Rahel Muhando amesema DUWASA inaendelea kutambua mchango mkubwa wa mazingira katika uhifadhi na uendelevu wa vyanzo vya maji na kusisitiza kuwa upandaji wa miti ni njia mojawapo ya kuhakikisha vyanzo vya maji vinaendelea kutoa huduma kwa muda mrefu.
Kwa upande mwingine, DUWASA inatambua kwa dhati umuhimu wa uhifadhi wa mazingira kama sehemu ya uwajibikaji wake wa kijamii na kimaendeleo. Kupitia sera ya uendelevu wa DUWASA ya mwaka 2025, taasisi imejiwekea lengo la kupanda miti isiyopungua 1000 kila mwaka kwa hatua ya kudumu na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kulinda ekolojia ya vyanzo vya maji. Kwa kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, DUWASA inatoa wito kwa wananchi na wadau wote kushiriki kamilifu katika utunzaji wa vyanzo vya maji na miti iliyopandwa ili iweze kudumu. Kwa niaba ya DUWASA na kwa niaba pia ya mkurugenzi mtendaji wa DUWASA Mhandisi Aaron Joseph, nitoe shukrani za dhati kwa serikali Viongozi wa maeneo haya, kanda yetu ya Kibaigwa na wananchi wote wa kitongoji hiki cha Kawawa kwa ushirikiano wao katika kulinda vyanzo vya maji, lakini pia tunaamini kwa zoezi hili wataendelea kupanda miti na kuihifadhi ili kulinda chanzo chetu cha maji, tuweze kuwahudumia wananchi katika hali ya ustawi mzuri wa kijamii.
Anwar Shaban, Dodoma TV.